Kisa wanawake, mtangazaji wa EFM akapoteza ndoto yake ya kucheza klabu ya Simba na Yanga. Kwenye mpira wanasema kwenye mpira wapo vijana wengi. Mungu amebariki vipaji. Miongoni mwa vijana hao ni aliyekuwa Emmanuel Jonas Maziku, farasi wa vita, mtangazaji wa EFM unampata kwenye kipindi cha Sport HQ. Kwa mjibu wa mdau anadai kwamba ngoja niwape stori fupi ya farasi wa vita. Akiwa kijana mdogo alikuwa ni moja kati ya washambuliaji bora katika mkoa wa Morogoro kwenye mashindano ya UMISETA. Akiwa Kihonda Sekondari alikuwa anafunga sana magoli. Walikuwa wanamuita Adebayo wakimfananisha na mshambuliaji wa zamani wa Arsenal, Man City na Real Madrid Mtogo Adebayo. Alikuwa mfungaji bora katika michuano hiyo ya mashule, akawavutia makocha wengi, akafanikiwa kuchaguliwa katika vikosi vya timu mbili ya mkoa wa Morogoro. Moja ni timu ya Coca-Cola mkoa wa Morogoro na ya pili ni timu ya UMISETA ya mkoa wa Morogoro. Sasa baada ya kuchaguliwa timu, hapo ndipo palikuwa ni ndoto ya mshambuliaji hatari Adebayo farasi wa vita. Yeye alichagua kwenda Kibaha na timu ya UMISETA na kukataa kwenda kwenye timu ya Coca-Cola ya mkoa wa Morogoro sababu ya wanawake au tunasema mademu. Sababu UMISETA walikuwa wanaenda na wanawake kwenye michezo tofauti tofauti kama riadha, netball, volleyball na mpira wa miguu wa wanawake. Hivyo yeye kwa tabia ya kupenda mademu au wanawake na kuvutiwa na kwenda Kibaha sababu ya kupata sifa kwa wanawake. Lakini wenzake waliochagua kwenda Coca-Cola wengi walichaguliwa kucheza timu ya taifa, lakini pia wengine walifanikiwa kucheza ligi kama akina Edward Christopher, Salim Mbonde, Isa Ngao, Basili Sefu, Hamisi Kipepe na wengine wengi. Lakini amecheza na wachezaji wengi wakubwa kama Juma Abdalla, Hassan Kesi, Salim Mbonde, Zawadi Mauya na wengine wengi. Baada ya kwenda Kibaha na baadaye kurudi na kuwa na jina kubwa hasa shuleni kwa Kihonda Sekondari na mkoani Morogoro, mademu wengi walimpenda. Na baadaye Emmanuel Maziku kushindwa kucheza soka la ushindani kisa wanawake. Kweli ukipanga ni kuchagua kutoka kuimbwa Adebayo mpaka kuwa mtangazaji. Alikuwa ana umbo zuri la ushambuliaji, mrefu na juu kumiliki.